Hekima kwa siri, nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, pamoja na dhabihu hizi pokea nadhiri za watumishi wako wanaosherekea miaka yao ya utumishi. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wajalie wafanane zaidi na sura ya mwanao mpenzi anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishii kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya.
Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, na akikushukuru alibariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Agostino na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako. Kwa njia ya kipekee tunaombea hao watumishi wako, Sister Mary Emily Omusikoye, Sister Mary Maria Oduor, Sister Mary Pamela Msinsi, Sister Mary Laura Akala, Sister Mary Caroline Mukamwa, Sister Mary Violet Shikuku, Sister Mary Angela Akwi, Sister Mary Josephine Lokure, Sister Mary Jacinta Nabwana, Sister Mary Dimfina Oseko, Sister Mary Dorothy Namaemba. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Sister Mary Jobina Kerubo, uliyemwita kwako kutoka dunia hii, umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote uliaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tafanana nawe milele yote na kusifu bila misho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Ilikufa.
Hmm?
Ilikufa.
Nilikuwa inafanya hivi nikaifunga.
Lakini sasa ni kuisha ile.
Eh?
Si ni kuisha kumaliza wanamaliza sasa.
Bado kidogo. Hawajaimba wimbo wa shukrani, lakini inaelekea.
Mimi battery moja yangu ilikufa kitambo.
Simu.
Battery
Hii.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Moyoni mwangu ukae nami daima, unishibishe kwa chakula cha uzima, uninyweshe kinywaji safi cha Roho. Unishibishe kwa chakula cha uzima, uninyweshe kinywaji safi cha Roho.
Sote tutafakari mafumbo ambayo tumekomunika. Tusimame sote kwa sala baada ya komunyo.
Tuombe. E Bwana, tumepokea mwili na damu ya mwanao ulivyotupa tunapoadhimisha kwa furaha sherehe hii. Tunakuomba uwajalie hawa ndugu zetu waliokula mkate wa mbinguni na kunywa kinywaji kitakatifu waendelee salama na safari walivyoanza na kukufikia wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Milele daima, milele daima, milele daima, milele daima, daima na milele. Milele daima, milele daima, milele daima, milele daima, daima na milele. Nitakushukuru ewe Mungu wangu, kwa mema yote umenitendea. Milele daima, milele daima, milele daima, milele daima, daima na milele. Milele daima, milele daima, milele daima, milele daima, daima na milele.
Za Mungu tunasherehekea. Ni jubilei, Bwana twashukuru. Ni jubilei za Mungu tunasherehekea. Miaka 60 za neema, miaka 50 za neema, miaka 25 ni neema za Mungu. Miaka 60 za neema, miaka 50 za neema, miaka 25 ni neema za Mungu. Mungu wangu, nakushukuru, umenitendea mema mengi Bwana. Asante, asante Mungu wangu, nashukuru. Mungu wangu, nakushukuru, umenitendea mema Bwana. Asante, asante Mungu wangu, nashukuru. Mapendo na wema wako Bwana. Sijui mimi nikushukuru Bwana, kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako. Mungu wangu, ukanijia hazina ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka sababu wako Bwana. Mungu wangu, ninakushukuru kwa upendo wako Bwana. Mimi nikushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako. Mungu, kwa upendo na wema wako Bwana, sijui mimi nikushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inamisheni vichwa mpate baraka, na kila kifungu tutajibu amina.
Mungu wa faraja yote asipange siku zenu katika amani yake na wajalie mapaji ya baraka yake.
Amina.
Awaepushe daima na mahangaiko yote na kuithibitisha mioyo yenu katika upendo wake.
Amina.
Na awajaze na mapaji ya imani, matumaini na mapendo, ili mpate kuishi maisha haya mkiwa na juhudi katika kazi na mfike kwa furaha katika uzima wa milele.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Misa imekwisha, sasa mnatumwa kuishi Injili.
Tumshukuru Mungu.
Choir, one stanza to finish Mass. One stanza the choir.
Mtakatifu wa Mungu tuongoze Bwana, jalie tuwe na imani, nguvu na uvumilivu uliojaa upendo. Jubilei ijayo itukute tukiwa salama. Roho Mtakatifu wa Mungu tuongoze Bwana, jalie tuwe na imani, nguvu na uvumilivu uliojaa upendo. Jubilei ijayo itukute tukiwa salama. Uwezo wako Maria alipata mimba, akamzaa Yesu Mwokozi wa dunia yote, nasi tukapata wokovu wa Mungu wetu. Mtakatifu wa Mungu tuongoze Bwana, jalie tuwe na imani, nguvu na uvumilivu uliojaa upendo. Jubilei ijayo itukute tukiwa salama. Roho Mtakatifu wa Mungu tuongoze Bwana, jalie tuwe na imani, nguvu na uvumilivu uliojaa upendo. Jubilei ijayo itukute tukiwa salama.
Kwa ruhusa yako Baba Askofu Joseph Obanyi Sagwe, umewadia wakati wa maongezi mafupi. We shall limit our comments and remarks to not more been delegated to speak. Wa kwanza atakuwa the parent representative for the Jubilarians, Bwana Lawrence Gitonga, na wa pili atakuwa ni Jubilarian representative Sister Emily, na watatu atakuwa Superior General Sisters of Mary of Kakamega, and thereafter I will guide you on the next protocol of the hierarchy of the Catholic Church. And a humble request, let us limit our comments and remarks not more than 2 minutes. Over to you, Mr. Lawrence Gitonga.
The main celebrant, Right Reverend Bishop Joseph, the Archbishop present with us here, the other Right Reverend Bishops, Reverend Fathers, Reverend Sisters, Reverend Brothers, dear Jubilees, Jubilarians, ladies and gentlemen, I'm highly privileged to be chosen among the parents to speak on their behalf. I'm called Lawrence Kitongo from Uganda, and I bring greetings from Uganda. First, I wish to thank the Almighty God who has enabled us all to be here to witness the achievements of the sisters, the Jubilarians here. We thank the Almighty God for that. We clap for him. Secondly, I wish to thank the bishop who has accepted to preside over this occasion. Actually, if it had not been you, we wouldn't have been here. And your presence means that you really love these sisters and you care for them. Thank you so much, Bishop. And I will not forget to thank Superior General who arranged for this day. In fact, if you had not arranged, I'm sure I wouldn't have been here. And it is also a sign that you love these sisters and you care for them. Continue loving them. I will thank also the Jubilarians themselves. Thank you for persevering. In fact, it is not easy to finish 25 years, 50 or 60. It's not easy. But to continue calling up to this level, I must thank you. Thank you so much. I thank all those who touched the lives of these sisters. And this will include the formators. Thank you for the work well done. I will thank all the communities where these sisters worked. In fact, you have done a lot and you did a lot to make them reach this far. Thank you so much. I remember when the bishop was giving his homily, the first words he said, today is a very joyful day and we don't need to talk much. If I had his Kiswahili, even if I don't know Kiswahili well. And for this reason, may I wish each and everybody happy celebrations and journey masses to your different destinations. Thank you so much.
Thank you, Mr. Lo. Maintain the 2 minutes as advised earlier. Karibu.
Your Grace, Archbishop Maurice Muhatia Makumba, my Lord Bishop Joseph Obanyi, my Lord Bishop Mark Kadima, and my Lord Bishop Emeritus Philip Sulumeti, Reverend Fathers, dear religious men and women, our Superior General and her council, the Sisters of Mary here, na watu wote wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. I stand here on behalf of the Jubilarians to tell you we are happy, to tell God thank you. He has done it for us.
In His mercy, we have journeyed 60 years, 50 years, 25 years, and today we have said, yes, we shall continue. We want to ask you to accompany us in prayer so that we continue, we don't tire up, and continue serving Him. Kwa njia ya kipekee, ningependa kuwashukuru nyinyi nyote na wote ambao wametembea na sisi katika safari hii, hasa katika maandalizi. Several priests who have journeyed with us during our recollections, we say thank you. During our retreat, we say thank you. The Superior General and her council for the work you have done, we say thank you. Our dear parents, wote ambao wapo na sisi leo na wale ambao Mungu amewaita, tunawashukuru kwa kutuleta duniani kama watoto wenu, kutulea na kutupa imani ambayo ilituelekeza kuchagua wito. Walimu wetu wa dini tunawashukuru. Walimu wetu wa shule tunawashukuru. Na kwa njia ya kipekee, our dear formators, we want to thank you in a special way. And in the language of our language and the languages of our neighbors, we want to say like this. Watu wote kutoka Uganda, mwanyala nabi. Watu wote kutoka Kisii, biamuno. Watu wa kutoka Musoli, Shibuye na Muranda, tunasema murio mnonono. Watu kutoka Bungoma, kwasimire. Na wote mlio hapa kujumuika nasi, kusherekea nasi, kuomba nasi, kubolanga murio mno, murio mno, murio mno. We join the song of Mary and say, our soul glorifies the Lord. Mungu awabariki.
To all of us, karibu Mama Mkuu.
Your Grace, Most Reverend Maurice Muhatia Makumba, Right Reverend the Bishop, Archbishop of the Archdiocese of Kisumu, Right Reverend Joseph Obanyi Sawe, Bishop of Kakamega Diocese, Right Reverend Philip Sulumeti, Bishop Emeritus, Kakamega Diocese, Right Reverend Mark Kadima, Bishop of Bungoma Diocese, Very Reverend Father Vincent Mokoko, the Vicar General of Kakamega Diocese, Reverend Father Paul Murunga, the Parish Priest, Mukumu, Sacred Heart, all the clergy from within and without, the deacons, religious men and women, the prides of the day, our parents from within and without, our students and pupils, our formies, our distinguished guests, Ladies and gentlemen, good afternoon to you all.
Good afternoon.
I want to seize this moment to thank Bishop Joseph Obanyi for having willingly accepted to lead us in the celebration that has just ended now. Thank you, Bishop, for always availing yourself to be with us. The three bishops, thank you for having honored our invitation to come and grace the occasion. Our parents, thank you for giving us the daughters who celebrate 25 years, 50 years, and 60. Our jubilarians, I want to thank you sincerely for having made a personal decision to invite us to celebrate with you as you thank God for having created you, brought you into this world, given you the gift of life, the vocation you nurture in the congregation of the Sisters of Mary, and for the services you have rendered faithfully for the last 25, 50, and 60 years. Bravo to each one of you, and congratulations. Thank you for persevering all through. I know it's not easy, just walking and counting 25, 50, or 60 years. You have met challenges here and there, but with God's grace, you have persevered up to this moment. And as the second reading put it, you have not come to the end. You are still forging ahead. We pray for you that God may continually give you his special graces to continue journeying toward him to the end. And as we were all challenged by the preacher, it is not a matter of just counting 25 years, 50 years, and 60 years, but it's a time to make an about turn and just seize it as a moment to challenge yourself. Have you really touched lives of those you have encountered? Can they remember you just as a teacher, as a social worker, or something special? The preacher put it clearly that we believe you have been serving with a difference. And as you continue serving him, please serve with a difference, so that those you encounter, those you handle, those you work with can see Christ himself in you, in your actions, in your words, and so on. Your lifestyle must speak loudly. The Sisters of Mary, from within and without, thank you for turning up and for supporting to prepare for this special occasion. We are joining our sisters in celebrating God's blessings and graces. They are not just theirs, but they are for all of us. And so I pray and beg you to continue praying for them, that they may remain faithful in the vineyard of the Lord. As you go back, travel safely. All the clergy, thank you for journeying with our brides and all of us, and always reminding us to go and remain on the right track. And thank you for gracing the occasion. Parents, I want to request you, that is not enough. You gave us only one daughter. Can you add us another one?
By names, I'm Sister Josepha Angeline Aswele, the Superior of the Sisters of Mary, a mother to the Sisters of Mary of Kakamega, and a mother to all of you who are here. I'm the only recognized mother. Clap for me. Thank you. I want lastly to invite all the sisters, whether Sisters of Mary, I don't know which congregation, you all stand up and congratulate by bowing our prides. Thank you. Religious brothers who are around, where? Oh, thank you. Sorry for taking more than 2 minutes. I'm the mother and there was no way.
Asante sana, asante sana, Superior wetu. Thank you for that light joke. Asante sana. We thank you for presenting your good wishes to all of us. Permit us now, Your Lordship, Joseph Obanyi Sagwe, we invite the Vicar General, Diocese of Kakamega, to acknowledge the clergy present. One, number two, to present his congratulation notes. And number three, he will in turn invite the local ordinary of the Catholic Diocese of Kakamega for other details of the protocol. Humbly, Very Reverend Father Vincent Mkoha.
Your Grace, Most Reverend Maurice Muhatia Makumba, the Archbishop of the Archdiocese of Kisumu, Your Lordship Bishop Joseph Obanyi, our local ordinary here in Kakamega, Right Reverend Marco Kadima, the Bishop of the Catholic Diocese of Bungoma, the Bishop Emeritus Philip Sulumeti, the Superior General of Sisters of Mary, the clergy present, the religious brothers and sisters, the jubilarians of today, all the people of God. Tumsifu Yesu Kristo. God is good. I will start by recognizing the presence of the clergy from within our country, Kenya, and also those who have come from outside, Uganda and other places. We just request that they stand, and by waving, you will be congratulating the jubilarians. Kindly stand. Pokeeni hizo hongera za mapadre. Asante sana. Congratulations to the sisters for this day, the steps you have made, the life you have lived. 25 years, 50 years, 60 years is not a short time. And we want to thank you and join you in your celebration and wish you well even as you continue serving the Lord in his vineyard. Asanteni sana. And now I want to take this opportunity to welcome His Lordship, Bishop Joseph Obanyi Sagwe, to guide us in the next program.
Your Grace, Most Reverend Maurice Muhatia, Your Lordship, Bishop Makadima, Bishop Bungoma, the Bishop Emeritus, Philip Sulumeti, the Superior, the clergy, the religious, the jubilarians, and all the people of God, especially those who have come from the parishes where our dear sisters come from, and everybody. I said, today is a joyful day. We want to celebrate it. I've heard somebody telling me that the people of Sukuti are around. They need to do their part. And I want to take this opportunity to welcome my Lord Bishops, also to give their congratulatory message, so that we can leave you free now to engage yourself with the Sukuti people, so that they don't blame us. So may I take the opportunity to welcome His Grace, Who is our metropolitan. You know, he's rightly on his ground. Now he's not even Mwana Weru. He is our metropolitan, and we are always very happy when he joins us, and he brings us his blessings for the whole metropolitan see of Kisumu, where we belong, but also brings us home those blessings that are very special to come and congratulate our people. Welcome, Your Grace. Makofi.
Thank you very much, Your Lordship, my Bishop, Joseph Obanyi. First of all, I have been commanded to represent somebody here. Bishop Philip Sulumeti has commanded me to represent him and pass his message of congratulations. So the congratulations, those are not mine, those are from Bishop Philip Sulumeti as commanded. Thank you very much, Your Lordship, Joseph Obanyi, our bishop back at home, and our Mzee of Litala, Emeritus Philip Sulumeti, and my brother, Bishop Mark Kadima. Thank you very much for presiding over this celebration of the liturgy. Orio muno. Nyasaye atsirire khulinda. Orio muno. I bring a message of congratulations to our sisters here who are celebrating those three stages in religious life, 25 years, 50 years, and 60 years. And I join the Superior General, Sister Angelina, and all the Sisters of Mary in rejoicing together with you. Mungu awabariki sana.
Amen.
I also bring you greetings from UK because one of the sisters celebrating today works in UK. Sister Mary is working in Ojola Parish. Incidentally, that same sister was my youth in Mumias in 1993. So you can see how God works his own things. We thank you for the work you are doing in the Archdiocese of Kisumu, and may God continue to bless all of you. Just one more thing to say. How is it possible that people can rejoice and mourn at the same time? Because in this celebration, we have two funerals, and yet we are supposed to rejoice and to mourn. The answer to that question is only given by Christianity. And we have heard that in the Mass of today. We have prayed and rejoiced with our sisters who are celebrating their service to God. At the same time, we have remembered those who have died in this Mass as well, especially Sister Jobina, who is supposed to have been with us today. And Christianity tells us, yes, it is possible. It's possible to rejoice and to mourn at the same time, because everything comes from God and everything goes back to God. So among other things which we are celebrating today, I think that message that God is giving us in the celebration of today should not just get lost. God is inviting us to celebrate with the jubilarians, but as we celebrate with the jubilarians, the reality of death is with us. God is in charge of the living and of the dead. And may He grant eternal life to our sisters whom He has called to Himself in the midst of these celebrations. Eternal rest grant unto them, O Lord.
And let perpetual light shine upon them.
May they rest in peace.
Amen.
Orio muno.
So we want to thank His Grace for being with us today. And may I take the opportunity now to welcome Bishop Mark Kadima, Who has been very generous today to preside over this Mass. That's a great gift. Welcome. Makofi kwake.
Thank you very much, Your Lordship, His Grace and Archbishop of Kisumu, my Lord Bishop Joseph Obanyi, Bishop of Kakamega, as well as Philip Sulumeti, the Bishop Emeritus, Vicar General, all the Reverend Priests, Sisters, and everybody. As I have come, I have seen that I have not just come alone. There are quite a number of priests from Bungoma, the nuns from Bungoma, and the faithful from Bungoma. So when I speak here, I'm also speaking on their behalf. And I join them, I ask them to join me to convey our messages of congratulations to the nuns. And as His Grace started, I better again also quote some history. I remember the last time I was in this part of the world to celebrate a silver or golden jubilee was back in 1998. And at that time, that was the last time these nuns, I can see Emily nodding her head, because they were making their professions, and I think, if I'm not mistaken, I was the MC. And Bishop Sulumeti was the main celebrant, as it was expected. So after 25 years of my absence, I am back again to celebrate with you, and you can be sure it's a great joy and a great feeling to be here. And what I celebrate with you is also my vocation. Our vocation is, above all in these jubilees, what we have been entrusted with is because of the trust. Our vocation cannot be there, our work cannot be there if the Lord does not trust us, if our superiors don't trust us, if our colleagues don't trust us. So what we need, my encouragement, and above all to myself, let us not let down anyone who trusts us, because that is what we are celebrating. We are celebrating the fact that we have kept the trust. And let us continue. Thank you.
Wapigie makofi hawa. Thank you. So as I want to thank our bishops, the Bishop Emeritus already commanded His Grace to convey his greetings. Eh? And he also kind of whispered to me, said, I'm not talking, but I'm sending my congratulations. Is that so? Si karikalio? Yo, yo, asante. Thank you. I also want to take this opportunity to congratulate our jubilarians today. It always gives me the joy. The greatest day I always celebrate is when I join you in the Jubilee. A few days, months ago, I was happened to be somewhere in the US, not the UK. So, and I went to several places, and I could see churches attached to convents, but the churches were closed and the convents are not existent. So after going to several of them, I asked, what happened? Beautiful convents, but they are closed. The answer was given, I will tell you later. But what I noticed that I could not see a sister. That made me appreciate my sisters more. So a celebration like this, celebration we have professions, it tells me that it's something to cherish.
Myself, the congregation, and all the congregations, wherever we are. Because when you see young girls, young ladies responding to the vocation, it tells you that God is faithful. And therefore, I want to congratulate you and thank you, the sisters. Apart from the celebrations that we are making, there is also the services that you render. That's what makes it beautiful. And that's why I think all these people are here, because you serve. And as for Bishop Mark has said, you have kept the trust of the one who called you. So we wish you all the best and we pray for you. Wakristo wapenzi, asanteni sana kwa kuwatolea watoto wenu waweze kumtumikia Mungu. Asanteni sana kwa kuja, na muendelee kujitolea, muendelee kuwahimiza watoto wenu waendelee kumtumikia Mungu. Tungependa kuona sherehe kama hizi zikiendelea. Tunaposherehekea miaka 60 na tuambie inawezekana, miaka 50 inawezekana, miaka 25 inawezekana, mwaka mmoja inawezekana, hata siku ya kwanza inawezekana. Ni tu kumuitikia Mungu. Kwa hivyo mnapoenda katika mahali penu ambapo mlitoka, tunawashukuru. So in a special way we thank those who have come from very far. We have priests from Kotido, from Nyondo, from Tororo, Tororo Archdiocese. So we are very international, and that's why we feel as one family. We are not strangers. And at the same time, I want to congratulate and thank the parents who have come all the way from Uganda. Nimeona wale wa Kotido, wale wa Tororo, hata wale wa Mukumu wako pale, si ndio? That's the farthest they can come from. Ameimba vizuri na kila mmoja wenu amefanya vizuri. Mungu awabariki. Mkienda nendeni safari njema na baraka za Jubilee ziweze kuandamana nasi. Asanteni.
A request now to our bishops and clergies to bow to the altar and process the sacristy. As they process, they will cut the Jubilee cake. Other announcements shall be made after the bishops have attested. Naomba kwaya tuwekee na stanza ambazo zilikuwa zimebakia ya wimbo wa kuondoka.
Hebu chukua picha.
Sister Dorothy of Franciscan Sisters of St.
Chukua picha.
Anne Luak, please come forward. I request Mother, the Vicaress, our bishops, and the jubilarians, please come forward. Please. Sister Dorothy, please, you are welcome. I request our Lord Bishops, His Grace, our Lordship. So we welcome you, our Lordships. Mother, Mother, songa pale. Mother, please move the other side.
Wote wote wawili, vile mmekuja wawili. So tushikane wote. The jubilarians, please, let's cut the cake. Kata, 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 usiogope, kata, usiogope, kata, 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 kata. Asanteni sana. So we give space. We shall.
As we continue enjoying the cake that you have just cut, allow me to make the following two announcements. One, after having this colorful celebration, we need some energy to take us back home. And for this reason, I request that the sisters put in charge of various places where our meals are going to be served from kindly give direction to our visitors and even to ourselves so that we may have a successful end of the celebration. So our jubilarians, as you are all aware, today is a unique celebration because you are going to join the parents and so some correction. The choirs, one stanza please, as the procession proceeds to the sacristy.
Channel.
YouTube, yes.
Hii inaitwa Mukari and
So allow me to give the direction as far as the serving of the meals is concerned. Sister Emily and Sister Maria, that is the jubilarians, will be served from tent A together with their parents and other Christians. Sister Jacinta and Sister Josephine from St. Mary's Hall, you will be directed. Sister Carol and Sister Divina, you will be served from tent B, you will all be directed. Sister Laura and Sister Pamela Msinzi from tent C, there is a sister who is in charge. You will be directed. Sister Dorothy and Sister Violet from tent D, the SMK family, tent E, other members of our family, that is Mukumu and the rest, from tent F. The choir from St. Monica Hall, that is the postulate, our Reverend Bishops, the Vicar General, the deans, the council members, and the parish priests are going to be served from Mother House Community. The priests, sisters, and religious men and women from Star of the Sea Community. You are all going to be directed by our sisters who have been put in charge. The choir, as I've said earlier, are going to be served from St. Monica Hall. An announcement about the burial of Sister Jobina should be laid to rest on 7th of next month. You are all welcome to accompany us in our celebration of our final send-off. Thank you all. Thank you for participating and making the day a success. God bless. Safe journey for making our day a success. And all the SMKs who have played part in this celebration, without forgetting the team of Sister Christine and the rest. God bless.
Twende hivi.
Nimepeana ya last time.
Lakini fadhali ninapenda au chukua kitu kwa.